Hali gani mwanamichezo wangu, na wewe ambaye unaendelea kuungana nami, na kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza unaungana nami, nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Na mwanamichezo, tunaungana na wewe na tunaungana na zile habari zilizotufikia ndani ya meza yetu kuhusiana na michezo, ambapo wakala wa Mohamed Salah ametoa taarifa kuwa jeraha la Mohamed Salah ni kubwa tofauti na ilivyozaniwa na atakuwa nje kwa siku 21 mpaka siku 28. Mohamed Salah atakosa michezo miwili ya Misri na atarejea kama Misri itafuzu nusu fainali. Salah atafanyiwa matibabu akiwa nchini Uingereza. Hata hivyo, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally amesema kuna baadhi ya nyota wa kigeni hasa wachezaji wapya waliosajiliwa dirisha dogo kuanza kuwasili na tayari kuanza rasmi mazoezi Alhamisi hii uwanja wa Mo Simba Arena Bunju. Amesema mtaalamu wao Benchika anarejea kwa ari mpya kwa ajili ya kukinoa kikosi cha timu yao kwa wachezaji wote kasoro wale ambao wako kwenye majukumu ya timu za taifa zinazoshiriki fainali za mataifa ya Afrika AFCON. Hadi Jumatano ya wiki hii wachezaji wote wa kigeni ambao hawako kwenye timu ya taifa watakuwa wameshawasili nchini na Alhamisi kuanza rasmi mazoezi kwa ajili ya duru ya pili ya ligi kuu na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo wanatarajia kucheza dhidi ya ASEC Mimosas, amesema Ahmed. Ameeleza kuwa ujio wa Benchika utakuwa wa aina yake kwa sababu anahitaji kukisuka kikosi chake kuhakikisha kinakuwa imara na kuanza safari yao ya kutafuta mafanikio katika mechi zilizopo mbele yao ikiwemo ligi kuu, FA na ligi ya mabingwa. Jana wakati natazama mchezo wa michuano ya kombe la mataifa Afrika AFCON 23, Taifa Stars wakiivaa Zambia na kupata suluhu ya 1-1. Uchambuzi huru. Mwanzoni kabisa mwa mchezo nilikuwa nimeketi na mtu mmoja akaniambia hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Stars. Nikamwambia hapana shaka, labda itamkosa mtu Shomari Kapombe. Kipindi cha kwanza niliona Stars iliyokuwa inahitaji matokeo katika mchezo ule. Niliona Stars ikichagua kukaa na mpira na kujaribu kufanya attempts huku akiwa on ball position. What a performance! Kipindi hichi utimamu wa Ibrahim Bacca ulimpa uhuru Mohamed Hussein kupanda kutengeneza mashambulizi kupitia pembeni, huku Haji akiogopa kupanda kutokana na mashambulizi mengi kupitia kwake pale katika eneo la katikati. Na first half tulipashika uzuri Faisal Mzamiru na Himid Mao waliendana. Mikimbio ya Samatta, Msuva na Kibu yote ilikuwa na faida kwa Stars. Second half sikuona kazi kubwa ambayo walikuwa wanaifanya Stars. Sikuona Stars wakitumia faida ya kadi nyekundu aliyoipata Kabwe kipindi cha kwanza. Tuliiga mchezo wao na wakatuwini kwa hilo. Ni kama Stars ilikuwa imeahidiwa kitu first half, lakini walivyoenda dressing room wakakikosa, ndiyo maana kipindi cha pili wakaperform vile. Sabu ya Faisal Salum na Haji Mnoga, Himid Mao na Kibu Dennis, sikuona sababu ya hawa kutoka, labda benchi la ufundi wanaweza kutueleza. Haya ni maneno ambayo aliyasema kocha aliyesimamishwa wa Stars Adel Amrouche, ambaye aliweza kuelezea kipindi cha kwanza na kipindi cha pili cha mchezo wa Tanzania dhidi ya Zambia, ambapo Tanzania walilazimishwa sare ya bao 1-1 kule nchini Ivory Coast katika mashindano ya AFCON. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea kule Ivory Coast, ambapo Tanzania iliweza kulazimishwa sare ya bao 1-1 na timu ya kutokea kule nchini Zambia, au unaweza kuita wana Chipolopolo. Na haya yalikuwa ni maneno ya kocha aliyesimamishwa na CAF Adel Amrouche, ambaye alikuwa ni kocha wa Stars, ambaye ameongea maneno haya kuhusiana na kile ambacho alikishuhudia ndani ya mchezo wa Stars dhidi ya Zambia. Na mwanamichezo, ni kushukuru kwa kuendelea kuungana nami, na wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuungana nami, usisahau kuniandikia ujumbe wako katika uwanja wa message, kushare, like na kucomment pamoja na kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Kutokea hapa sina la ziada, naitwa Junior, nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na vizuri kutokea katika chaneli yako ipendwa. Nikutakie siku njema, bye bye.